In this video, we're going to be talking about the habitual tense, affirmative and negatives in the singular form. This is the tense that we use to describe things that we do on a daily basis. So instead of using the present tense, we use the habitual tense hu. As usual, the video is going to be in a drill format, so watch it as many times until you can anticipate the response. I call you every day. Mimi hukupigia simu kila siku. Mimi hukupigia simu kila siku. I see them every week. Mimi huwaona kila wiki. Mimi huwaona kila wiki. So the habitual tense is unique in that the only thing that is going to change is going to be the personal pronoun. And the verb actually remains the same, simply starts with hu in all instances, but the negation is a bit different. Just so I want you to focus on the personal pronouns so that you can note what's going on. I run every morning. Mimi hukimbia kila asubuhi. I read daily. Mimi husoma kila siku. Mimi husoma kila siku. Negation. I do not see her daily. Huwa simuoni kila siku. Note, now we are dropping the personal pronoun and simply using huwa. That is the recurring form of the verb to be. And then stick to the present tense negation, simuoni kila siku. I do not exercise daily. Huwa sifanyi mazoezi kila siku. Huwa sifanyi mazoezi kila siku. I do not clean every night. Huwa sisafishi kila jioni. Huwa sisafishi kila jioni. I do not cook every night. Huwa sipiki kila usiku. Huwa sipiki kila usiku. Second person, you. You do laundry every Saturday. Wewe husafisha nguo kila Jumamosi. Wewe husafisha nguo kila Jumamosi. You sing every week. Wewe huimba kila wiki. Wewe huimba kila wiki. You write every day. Wewe huandika kila siku. Wewe huandika kila siku. You study Kiswahili daily. Wewe hujifunza Kiswahili kila siku. Wewe hujifunza Kiswahili kila siku. You do not see her every day. Now we're in the negation section. Huwa haumuoni kila siku. Huwa haumuoni kila siku. You do not eat every morning. Huwa hauli kila asubuhi. Huwa hauli kila asubuhi. You never arrive on time. Huwa haufiki kwa wakati. Huwa haufiki kwa wakati. You do not understand things easily. Huwa hauelewi mambo kwa urahisi. Huwa hauelewi mambo kwa urahisi. He goes there weekly. Now we're doing the third person, R. Yeye huenda hapo kila wiki. Yeye huenda hapo kila wiki. He arrives on time. Yeye hufika kwa wakati. Yeye hufika kwa wakati. He buys a car annually. Yeye hununua gari kila mwaka.
Yeye hununua gari kila mwaka. Negation. He does not call her daily. Huwa hampigii simu kila siku. Huwa hampigii simu kila siku. She does not exercise every day. Huwa hafanyi mazoezi kila siku. Huwa hafanyi mazoezi kila siku. He does not study Swahili daily. Huwa hasomi Kiswahili kila siku. Huwa hasomi Kiswahili kila siku. She does not watch TV every night. Huwa hatazami televisheni kila usiku. Huwa hatazami televisheni kila usiku. Now let us look at the general overview of the affirmative form. I cook daily becomes mimi hupika kila siku. So what changes here is the personal pronoun. You cook daily. Wewe hupika kila siku. He cooks daily. Yeye hupika kila siku. Note the rest of the sentence remains the same, but mimi for I, you for wewe for you, and yeye for he or she remains the same. So this is the same even in the plural form that we're going to see later. You just change the personal pronoun, leave the verb with the who in the affirmative form. In the negation, it's a little different. So I do not cook daily becomes huwa hupiki, or we can use the haupiki just to make it a little easier. Huwa haupiki kila siku. You do not cook daily. Huwa, sorry, for I do not cook daily, it's huwa sipiki kila siku. And then for you do not cook, it's huwa haupiki kila siku. And she does not cook daily, it's huwa hapiki kila siku. So what changes here is we use the huwa. This is the recurring form of the verb to be. You just say huwa, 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 and then you change the verb now into the present tense. Negation. This is what we are negating. We are negating the verb into present tense. So use the verb huwa all through and then change the verb here into a present tense negation. If you're still struggling with this, I encourage you to watch the level 2 tense. We actually do have a section on habitual tense where I break down everything. So this is just supposed to be a review for you.